Zuwena aliyezaliwa Moshi nchini Tanzania. Ni binti mwenye miaka 21, lakini kwa bahati mbaya birthday yake ya mwaka huu ataifanya akiwa ndani ya jengo la jela. Amefika Zanzibar mwezi wa 11 2022 na akaanza kazi kama kawaida ya wafanyakazi wa ndani. Hatua za mwanzo ilikuwa kuelekezwa jiografia ya ndani mwao na mtaani, yaani ajue lilipo duka na soko kiujumla. Siku, wiki na miezi ikaenda, na kesi za hapa na pale zikaanza kujitokeza kumhusu yeye nyumbani. Kesi mojawapo ilikuwa ni kwenye matumizi ya toothpick, yaani vile vijiti vinavyotumiwa kutolea mabaki kinywani kwenye meno. Zuwena alikuwa akitumia vijiti hivyo, na akishamaliza kutumia alikuwa na kawaida ya kurudisha ndani ya kikopo chake ili mtu mwingine aje kuvitumia baadaye. Alifanya hivi kimakosa kwa kuwa ni uchafu kufanya hivyo, japo yeye alikuwa anajua kuwa akishamaliza kutumia vijiti hivyo anatakiwa avitupe asirudishe tena kwenye kikopo chake. Basi siku hiyo alipoulizwa kwa nini vile vijiti vinaonekana kuwa ni vichafu, maana wazazi wa nyumba ile walihisi labda huenda watoto wa mle ndani wanavimwaga, halafu yeye dada anavyokota bila kujali masuala ya usafi. Zuwena alijitetea kuwa yeye anajitahidi kuweka mambo sawa pale nyumbani, na kufika wakati hata akitumia vijiti hivyo huwa anarudisha kwenye kikopo chake ili visimalizike haraka. Pakawa kimya pale ndani kwa taharuki na mshangao kwa jambo hilo alilolifanya Zuwena, na kwa hasira bosi wa kiume alimfokea mke wake kuwa kwa nini dada wa kazi yani Zuwena hafundishwi vitu anaharibu na atawasababishia maradhi ya tumbo nyumba nzima. Sasa nimeamua kila nikipata muda nitakuwa nakaa na Zuwena na nitamfundisha baya na zuri ili pasitokee tena shida kama hii, alisema bosi yule. Siku ya pili ilikuwa Jumapili. Walipoamka yule baba akamuita Zuwena na kumwambia kuwa kama kuna tatizo lolote asisite kumwambia, na kwa hivyo achukue kiti akae kando yake aanze kumwelekeza baadhi ya vitu muhimu pale nyumbani, ikiwemo na matumizi ya kila kifaa cha mule ndani ambacho kilihitaji umakini kwenye matumizi yake. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Zuwena alizidi kupendeza, shepu, matamshi na hata umakini kwenye kuwalea watoto uliongezeka, mpaka bosi wake yule wa kiume akaanza kuvutiwa na yeye, na pakawa hakuna tena mapenzi ya mke na mume mule ndani, ni bosi na Zuwena muda wote. Hata kazini bosi akawa haendi tena kwa baadhi ya siku. Kumbe tayari alishaanza kuwa wapenzi, tena walikuwa kwenye mapenzi mazito. Hata kupendeza kwa Zuwena ilikuwa bosi wa kiume ndiye anayegharimu mambo yote hayo. Lakini baada ya Zuwena kuona kuwa tayari ameshakuwa mshindi upande wa mapenzi kwa bosi, basi Zuwena alianza kuwa mjeuri kwa bosi wake wa kike na hata wa kiume wakati mwingine, kwa kuwa aliona tayari wote ndani ni mabosi na wapo sawa tu. Ikapelekea mpaka bosi wa kiume akaamua kulivunja penzi la Zuwena ili kuinusuru ndoa yake. Masikini Zuwena. Baada ya penzi kuvunjika kati ya Zuwena na bosi wake, sasa alianza kudhoofika kimwili na akili. Umakini kwenye kutunza nyumba ukapungua, watoto wakawa hawapewi chakula wala kuogeshwa, na mbaya zaidi ilikuwa kuna vifo vya watoto wawili kati ya watatu wa mule ndani walifariki ghafla, na mtoto aliozaliwa hivi majuzi naye pia alifariki. Na ilikuwa hivi: Kichanga hiki kilikabidhiwa Zuwena amshike na bosi wake wa kike ili mama yule aende akaoge. Alipotoka kuoga, wakati anampokea mtoto yule, akagundua kuwa yule mtoto alikuwa analia lakini amenyamaza ghafla. Mama wa yule mtoto akaanza kuchanganyikiwa, ni nini afanye? Ndipo likaja wazo lisilo na budi la kumwahisha hospitali, labda huenda mtoto huyu amepatwa na homa ghafla. Lakini alipofika hospitali akaambiwa kuwa tayari aliopeleka pale ulikuwa ni mwili tu, lakini kichanga kile kilikuwa hakina roho, kilishafariki muda mrefu uliopita tangu nyumbani. Maskini mtoto yule na familia ile. Basi akarudi na kuanza harakati za mazishi, na Zuwena iliwabidi wamfukuze kwa kuwa hawakuwa na imani naye tena. Alishaanza kufanya matukio mengi na kuwapa wasiwasi. Masikini Zuwena. Zuwena alifukuzwa, alirudi Moshi kwao. Bahati mbaya zaidi, Zuwena alipofika Moshi alianza kubadilika, akaanza kula vitu vyenye asili ya ukali kama vile maembe mabichi na ukwaju. Akachoka sana na siku zake hajazipata kwa mwezi wa pili sasa. Ndipo alipogundua kuwa Zuwena ni mjamzito tena wa miezi 3. Wazo la kwanza la Zuwena ni ilikuwa kutoa mimba, lakini wazee na nduguze wakamshauri kuwa asitoe mimba, azae amlee mtoto na wao watamsaidia, lakini awape jibu kuwa mimba hiyo ni ya nani. Jibu likawa fupi sana kwa Zuwena, hii ni mimba ya bosi wangu, nilipokuwa nikifanya kazi na waomba msimuulize chochote, alijibu Zuwena. Na wakakubaliana hivyo kuwa habari zile ziwe za siri zisisambae. Baada ya miezi 9 na siku 4, Zuwena alijifungua watoto wawili, yani mapacha, wakiwa wazima wa afya. Alimudu kuwalea kupitia msaada wa ndugu, jamaa na marafiki, lakini kuna siku moja Zuwena alionekana hana amani mtaani na hajabeba watoto wake kama ilivyo kawaida yake. Kumbe Zuwena aliwapa sumu masikini watoto wale, wakafariki siku hiyo hiyo, na asipajue pa kuwapeleka, huku nafsi inamsuta. Alifanya hivyo kwa kuwa anasema asingeweza kuwaona watoto wale wanakuwa, huku akiwa bado ana chuki na baba yao mzazi. Kadhia hii ilimla sana Zuwena. Aliweka vichanga chumbani kwake kwa muda wa wiki nzima, hali ya kuwa ni maiti, mpaka alipoona ameshindwa kuvumilia, akajipeleka mwenyewe kituo cha polisi, na sasa anatumikia kifungo ndani ya milango ya jela. Imeandaliwa na Suleiman Tambulegeni na kusomwa nami Umul Kulthum Abdallah. Na hii ni Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.